Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine nzuri ambayo ametupa, na leo ni siku yetu ya tatu ya mfululizo wa maombi ambayo tumekuwa nayo kwenye mwezi huu wa tano. Inawezekana unasikiliza na sio mwezi wa tano, lakini it's good to know kwamba tulifanya maombi haya kwenye mwezi wa tano mwaka 2022. Na tuna title ambayo Mungu alitupa kwenye huu mwezi ambayo inasema nitaona maajabu ya Bwana. Na tumeona so many things happening. Oh my God, utukufu wote ni wake, wote ni wake kabisa. Hashei na mtu mwingine yoyote, lakini yeye ni Mungu ambaye ameamua kututembelea na yeye ni Mungu ambaye amefanya mambo mengi sana. Na leo Roho Mtakatifu ametupa nafasi nyingine tena ya kuja na kuomba. Na sio tu kuomba, kuja kuchukua majibu yetu. Na leo hii unataka kuona maajabu yapi kwenye maisha yako? Leo ni siku ya kupeleka personal prayer points. Siku zote mbili nimekuwa nikikuongoza kwenye maombi, lakini leo nataka wewe ukamwambie Mungu specifically unataka nini. Neno la Mungu linasema kwenye Zaburi 37 mstari wa 4, nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Kwenye moyo wako una kitu gani ambacho unasema Mungu, ukinifanyia hichi nitaziona ajabu zako. Nioneshe ajabu zako kwenye eneo fulani. Kwa nini Mungu ametupa hii nafasi? Neno la Mungu linatupeleka kwenye Kutoka 3. Tutasoma mstari wa 9 wa 10, alafu tutaruka. Tutasoma mstari wa 12. Neno la Mungu linasema, basi tazama, kilio cha wana wa Israel kimenifikilia. Tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israel katika Misri. Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii. Utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Manake ni nini? Mungu amesikia kilio chako ya kwamba unatamani sana akujibu. Ndio maana nakwambia leo tunapoenda kumwambia maneno Mungu, hatuendi kumuomba, we are going to take what is ours. Ya kwamba Mungu, asante kwa sababu ile kazi nimeipata. Asante kwa sababu yule mume anarudi. Asante kwa sababu yale madeni yanakwisha. Wewe unataka kitu gani? Anasema nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu. Mungu ametupaka mafuta watumishi mbalimbali, mimi nikiwemo, na ametupaka mafuta ili kusimamia kazi yake ya msalaba. Hapa kwenye Agano la Kale anasema ili upate kuwatoa watu wangu, lakini kwenye Agano Jipya tumeshahama, tumeshahamishwa, manake tulishatolewa. Kama ni kwenye nguvu za giza tulishatolewa, kama ni kwenye magonjwa tulishatolewa, kama ni kwenye madeni tulishatolewa. Kila kitu Mungu alipomtuma mwanae akafa msalabani, alimaliza kila kitu pale pale. Kwa hiyo kazi yetu sisi sasa hivi watumishi ni kuendeleza yale mambo yaliyotokea kwenye msalaba na kukukumbusha ya kwamba chochote unachokipitia kilishapatiwa majibu, ni wewe unatakiwa ujialign kwenye hayo majibu. Halafu anasema bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe. Na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii, utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Maanake ni nini? Leo Mungu ataenda kutoa wewe. Leo Mungu ataenda kufanya kile ambacho utaenda kumuomba, lakini amenituma mimi. Kwa hiyo nitakapoenda kumwambia Mungu maneno, na wewe utakapoenda kufunguliwa na kuchukua kile ambacho ni cha kwako, anasema nitajuaje kama amefanya? Moja, anasema utakapokwisha kuwatoa, manake uwe na uhakika unaondoka kwenye hiyo situation, unaondoka, lakini end product ni nini? Kumwabudu Mungu pamoja. Manake chochote Mungu atakachokufanyia leo anategemea worship from you. Anategemea upendane naye, anategemea ukae naye. Kwa nini anaitwa Mungu wa maajabu? Kwa nini anaitwa God of Wonders? Kwa nini akiwa anamtoa mtu anamtoa kwa utisho, anamtoa kwa kufanya matendo ya ishara na miujiza, anamtoa kwa maajabu, ili yeye ajulikane kuwa Mungu. Kwa hiyo anaposema mtamwabudu Mungu katika mlima huu, maana yake kwenye roho yako ifanyike ibada. Utakapoona kitu Mungu atakachokifanya, ifanyike ibada. Ifanyike ibada. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema kwenye Kumbukumbu 26, mstari wa 8 mpaka wa 9. The Bible says, Bwana akatutoa kutoka Misri kwa mkono wa nguvu, unaona?
Na kwa mkono ulionyoshwa, na kwa utisho mwingi, na kwa ishara na kwa maajabu. Baada ya kuwatoa hakuishia pale. Neno la Mungu linasema naye ametuingiza mahali hapa na kutupa nchi hii, nchi ijayo maziwa na asali. Manake kazi ya Mungu huwa haishii njiani. Leo anapoenda kukutoa, leo anapoenda kuthibitisha tena neno lake, leo anapoenda kuifunua tena kazi yake ya msalaba, maana yake ni kwamba baada ya hapo hata kuacha njiani, lakini kile ulichokiomba atakupa. Maana ya nchi ijayo maziwa na asali, maana yake ni kile kitu ambacho umetamani, maana yake ni kile kitu unachokipenda, ni kile kitu ambacho leo unaenda kumwambia Mungu maneno. Leo unaenda kumwambia Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninaomba uniponye, au ninaomba unipe kazi, au ninaomba unipe mume, au tengeneza uchumi wangu, au okoa familia yangu. Chochote unachoenda kumwambia leo hii anakujibu. Leo hii anakupa maziwa na asali, sio kesho. Kazi ya msalaba ilifanyika na iliisha. Maanake tunapoenda mbele zake kwenda kumwambia, anasikia na anatupa haja za mioyo yetu, sio baadaye wala sio nini. Tutakapomaliza tu kuomba, vitu vitakuwa vimeshatokea. Tutakapomaliza tu kuomba, majibu yatakuwa yameshakuja. Kwa nini ninakuhakikishia? Kwa sababu hafi msalabani baadaye. Alishakufa. The Bible says kwa kupigwa kwake tulipona, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Manake adhabu zote ambazo unapitia sasa hivi kuna mtu alishazimaliza. Kuna mtu alishazimaliza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka uende leo tukaombe pamoja. Nataka ukae sehemu ambayo ni nzuri, sehemu ambayo utapata nafasi ya kuomba. Halafu mimi nitaanza kumshukuru Mungu. Baada ya kumshukuru Mungu nitakuruhusu na wewe umwambie Mungu maneno. Utamwambia Mungu unataka kuona maajabu wapi? Utamwambia Mungu unataka kuona mkono wake wenye nguvu wapi? Wewe ndio unajua unachokitaka. Leo hii Roho Mtakatifu ametupa nafasi. Ninamsikia msichana ndani yako ukimwambia Mungu ninaomba unipe mapacha. Umeshawapata. Umeshawapata na utarudi na neno la ushuhuda. Mwingine naona unamwambia Mungu niponye mirija yangu ya uzazi. Umeshapona katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Basi popote ulipoinua mkono wako mmoja juu na endelea kumwambia Mungu, endelea kumwambia Mungu kwamba leo hii nikakuone wewe. Baba, katika jina la Yesu namleta mtoto wako mfalme wa amani ambaye umetupa neema leo hii tena ya kuendelea na haya maombi ambayo umetupa, e Bwana. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu ninamleta mtoto wako ambaye ana mahitaji, e Bwana. Muda huu ambapo anaenda kusema mahitaji yake mbele zako, Baba ukasikie, Baba ukasikie, Baba ukasikie, na sio tu ukasikie, ukamjibu. Wewe ambaye ulimtuma mwanao pekee atufie msalabani, tunajua ulishamaliza kila kitu, na sisi tukija kwako we are going to take what has already been ours. Tunakuja kuchukua kile ambacho kimeshakuwa cha kwetu tayari. Tunakuja kuchukua huo wokovu, tunakuja kuchukua hiyo amani, tunakuja kuchukua hiyo furaha, tunakuja kuchukua huo ushindi, tunakuja kuchukua huo uchumi. Wewe ambaye kila kitu kwako kinapatikana, muda huu ambapo mtoto wako atakuja kusema maneno, e Bwana, ukawe Mungu unaisikia, ukawe Mungu ambaye utatujibu. Ripo shata kaya. Sasa nataka uende mbele za Mungu ukamwambie Mungu unahitaji akufanyie nini. Ukamwambie Mungu ninataka unifanyie hichi, nataka unifanyie na hichi. Muda huu ambao mimi naendelea kuomba, na wewe endelea kuomba. Mwambie Mungu nini unataka. Mwambie Mungu nini unataka. Riba baba shakataya, remande kebrede bosikataya, riba baba shatakabade, rapapapa shanda brede bosikata, yendo bradeke tehe. Endelea kumwambia Bwana usinyamaze, endelea kumwambia Bwana usinyamaze. Riba baba baba shaka rebebebe shanda brede bosiande riko patakabaye. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako ambaye anasema maneno mbele zako muda huu, e Bwana, ambaye anasema anachohitaji kutoka kwako muda huu Bwana, ambaye anajinyenyekeza. Mwingine amepiga magoti, mwingine ameinua mikono, mwingine analia, e Bwana. Ribababa shakataya yekoko mandere basikataya. Wewe Mungu sikiae, rikokopateke mande ribababa shakata.
Yandaria mosekete riba baba shatabaye riba baba baba shande rebebebebebe sika riko kokomande yete tete maya. Ninaona kuna msichana unamwambia Mungu akupe kazi kabla mwezi huu wa tano hujaisha, hiyo kazi ni ya kwako. Riba baba baba shata kabade. Naona mtu una shida ya ganzi na hiyo ganzi inaachia mwili wako ninavyoongea. Riba baba baba shanda rebebebe shakata. Endelea kumwambia Mungu, endelea kumwambia rikomanda kabade repapa shataka. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya maombi ya watoto wako e Bwana. Yeko ramande kebrede, wengine wanataka wafunguliwe e Bwana. Yeko ramande, wengine ni kazi e Bwana, wengine ni uchumi e Bwana. Yeko maya mande riba baba baba shakata, wengine wanahitaji breakthrough mbalimbali Mungu akarama shende brede, kile ulichokimaliza msalabani e Bwana wanatamani kionekane na kiwe halisi. Wengine ni uchumi wao mfalme wa amani, wengine ni afya zao, wengine wamepotezana na ndugu zao, wengine wanahitaji mashamba, wengine wanahitaji magari, wengine wanahitaji ndugu zao waokolewe, wengine wanahitaji kusimama kwenye wokovu. Yeko maya yeko mande ripakate rebebebeshe rakapapate rikokokomande rebebebe sokate rikonamande kebrede, in the mighty name of Jesus. Yeko ramashanda, endelea kumwambia Bwana, endelea kumwambia Bwana, usinungunike, mwambie Bwana nisaidie kwenye hili, nisaidie kwenye hili mfalme wa amani. Ribababashakataya repapashete brede mosikataya, in the mighty name of Jesus. Endelea kumwambia, endelea kumwambia, usinyamaze, anasikia. Kabla mimi sijaanza kuomba, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, in the mighty name of Jesus. Repapashakataya rememende kebrede ripapapasheteke, in the mighty name of Jesus. Sasa kwa sababu umeshaomba, sasa nyanyua mikono yako mbele za Bwana, alafu mimi nimwambie neno. Baba, ninamleta mtoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, ninakuja nikikushukuru kwa sababu wewe ni Mungu unayesikia, na wewe ni Mungu unayejibu, na wewe ni Mungu uliyekusudia kufanya maajabu kwenye ile eneo alilokuomba. Hivi ninavyoomba, ninamwona msichana amefunikwa sana na nguvu za Mungu, halafu ulikuwa unamwomba Mungu akupe nafasi ya kufanya kazi nje ya nchi. Ninaona milango ya wewe kwenda nje ya nchi ikiwa imefunguliwa. Tena ninaona divine helpers wakikutafuta, na ninaona ukipata hiyo nafasi. Na mwingine ulikuwa unamwomba Mungu uende shule nje ya nchi, ninaona hiyo milango ikiwa inafunguka in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo ninatamka kila ulichokiomba kimekuwa, kila ulichokiomba kimekuwa. Kama ni kufunguliwa, umefunguliwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatamka kwenye uchumi wako umefunguliwa kuanzia sasa. Ninatamka kwenye mahusiano yako umefunguliwa kuanzia sasa. Ninatamka hayo madeni yaliyokutesa muda mrefu hayatakutesa tena, utayalipa kwa wepesi na wengine watakusamehe in the mighty name of Jesus. Ninatamka kwenye elimu yako, kwenye elimu yako, popote ulipokwama kwenye hiyo elimu panakaa sawa in the mighty name of Jesus, panakaa sawa katika jina la Yesu Kristo. Mwingine ilikuwa ni ada, hiyo ada inapatikana kuanzia sasa yako mande kebrede katika jina la Yesu Kristo. Kila nguvu za giza ambazo zilikuwa zinakuzuia usipige hatua kwenye hayo maombi uliyoomba, ninazipiga kuanzia sasa. Kila mikono ambayo ilikuwa inaleta ishara za kipepo, kila mikono iliyokuwa inazuia maajabu ya Mungu, ninakata hiyo mikono, ninakata hiyo mikono, ninakata hiyo mikono. Ninaona damu zikiwa zinachuruzika kwenye nyumba za watu, maana kuna mikono ya kipepo inakatwa, iwe ni wanyama, iwe ni wadudu. Ninaona mimea mingine ikiwa inakauka, na kuna visima vingine ambavyo viko kwenye mji wa mtu. Naona hivyo visima utakuta kuna matope ambayo utajua haya sio matope ya kawaida, kwa sababu ninaona visima vikiwa vinafukiwa, vilikuwa sio visima vya kawaida. Na mashete brede mondakata, in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu, kila uchawi uliokuwa unazuia maajabu ya Mungu asitokee kwenye maisha yako unaharibiwa kuanzia sasa, unaharibiwa kuanzia sasa, unaharibiwa kuanzia sasa. Kuna mtu ambaye unashangaa ghafla umeanza kutoka tongotongo kwenye macho.
Kile kilichokuwa kinakula idea zako, kilichokuwa kinakula idea zako kinavurugika na kinaharibiwa kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Kwenye mwili wako, chochote kilichokuwa ndani ya mwili wako na kilikuwa ni kifungo, ninakiharibu kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Naona kuna vifungo vinatoka ndani ya watu. Kuna vifungo vinatoka ndani ya watu. Hivi ninavyoongea, kuna mtu ambaye unaona kama unapigwa shoti za umeme, na kuna vishindo na visikia, kuna vishindo na visikia kwenye nyumba za watu. In the mighty name of Jesus, hicho kilichoko kwenye mwili na hicho kilichoko kwenye nyumba, vyote vinaondoka. Na hayo maombi uliyoomba unajibiwa kuanzia sasa. Unajibiwa kuanzia sasa. Kila chakula ambacho kilikuwa kinazuia prayer point yako, ninakivuruga kwenye hilo tumbo na ninaamuru kitoke kuanzia sasa. Ninaamuru kitoke kuanzia sasa. Ninaona kuna watu wengine anapata haja ndogo na anaenda kutoa kitu kama malenda lenda, kama ute kwenye haja ndogo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Yes, hiyo haja inatoka katika jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus Christ. Katika kila walichoweka kwenye mwili wako, na ukiwa hujui, ukiwa umelala au ulikuwa umeenda kwa mganga na hujui aliweka nini, katika jina la Yesu vitu vyote vinakuachia. Vitu vyote vinakuachia sasa hivi ninavyoongea, sasa hivi ninavyoongea. Kuna mtu ambaye unataka ndani yako unasikia hamu ya kwenda kuchana vyeti vyako. Hizo ni nguvu za giza na zilikaa kwenye eneo lako la kutokupata kazi. In the mighty name of Jesus, popote ambapo vimekaa, popote ambapo vimekaa, katika jina la Yesu ninavikataa kuanzia sasa. Ninavikataa kuanzia sasa katika jina la Yesu. Sasa ninatamka utaona maajabu ya Bwana kwenye kila eneo uliloomba, kwenye kila neno ulilosema, kwenye kila maombi. Wengine mtaanza kujibiwa sasa hivi, kuanzia sasa hivi, kuanzia sasa hivi majibu yako yataanza kuonekana. Sasa nataka kila nitakachosema, inua mikono yako mahali ulipo, nitakachosema nataka uitikie amen. Amen manake na iwe hivyo. Amen manake kila unakubaliana na kila nitakachokisema. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako, nami ninatamka kuanzia sasa utapata maajabu kwenye kazi kama ambavyo ulichelewa kupata. Utakavyopata itakuwa ni kazi utakayoipata kimaajabu, na itakuwa ni kazi itakayokulipa kuliko ulivyodhania, katika jina la Yesu. Natamka utapata maajabu kwenye upendeleo. Natamka utapata maajabu kwa watoto wako, hawatakuwa mikia tena, watakuwa ni vichwa. Natamka utapata maajabu kwa mume wako. Natamka utapata maajabu kwenye mashamba yako yote, kwenye viwanja vyako vyote. Kama hauna utamiliki kuanzia sasa. Natamka utapata maajabu kwenye wokovu ulionao. Utamjua Mungu sana, utakuwa na amani sana, na mema yatakujilia sana. Natamka utaona maajabu kwenye mifugo yako kuanzia sasa, kwenye biashara zako zote, kwenye huduma zako zote, kwenye mawazo yote ambayo unataka kuyafanya. Ninatamka utapata maajabu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Popote utakapokuwepo kuanzia leo, iwe uko nyumbani kwako, iwe hauko nyumbani kwako, ninatamka wonders of God shall follow you. Maajabu ya Mungu yatakufata na mkono wake utakuwa ni utambulisho kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatamka watafanya kazi watu wengi, lakini wewe uta stand out. Ninatamka watafanya biashara wengi, lakini wewe uta stand out. Iwe ni shuleni, uta stand out. Yatatokea mambo ambayo hayajawahi kuonekana kabla. Mungu atafanya vitu kwako ambavyo hujawahi kuviona kabla. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninatamka wewe utaona sio tu ajabu, lakini you shall be a wonder to many. Wewe mwenyewe utafanyika kuwa kitu cha ajabu. Watakutazama na watajua mkono wa Bwana uko pamoja na wewe katika jina la Yesu. Ninatamka spidi ya mambo ya ajabu kutokea kwako. Ninatamka spidi ya mambo itatokea kwako na watesi wako watanyamaza kimya. Ninatamka chochote chochote ambacho ni cha shetani hakitatokea tena kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yatatokea maajabu kwako asubuhi, yatatokea maajabu kwako mchana, yatatokea maajabu kwako jioni, yatatokea maajabu kwako usiku. Ule muda ambao ulidhani Mungu amekuacha ndio muda ambao Mungu amekurudia. Ule muda ambao ulidhani Yesu hatakuonekania ndio huu muda ambao utaiona kazi ya msalaba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sasa nataka usogee karibu na mlango wako.
Na utakaposogea karibu na mlango wako, nataka tuseme damu ya Yesu. Nataka tufunge malango kinyume na kila nguvu za giza ambazo tumeshazikemea zisipate nafasi tena ya kuingia kwenye mji wako. Na kuna watu wengine, wakati tunaendelea kuomba hivi, utagundua kuna vitu vitaanza kufa kwenye mji wako. Chochote kinachokufa ndio hicho kilichokuwa kinazuia prayer point yako isiende. Wengine mtasikia vishindo, wengine kuna vitu mtatapika, wengine kuna vitu vitatoka. Lakini baada ya hapo, baada ya haya maombi, nyanyuka kafanye kile ulichokuwa huwezi kufanya kabla. Nyanyuka, nenda kasimamie biashara yako. Nyanyuka, nenda kaombe tena kazi. Nyanyuka, kafuatilie hiyo scholarship, kwa sababu sasa mlango umefunguliwa. Kwa hiyo lazima wewe uchukue hatua ya imani ya kwamba Mungu umeshanijibu. Lazima uchukue hatua ya kwenda kufanya hivyo vitu ambavyo ulikuwa ufanye kabla. Ukikaa bila kwenda kufanya, hautajua kama Mungu amejibu. Ndio maana mwingine utatoka utaona kweli kuna mijusi imekufa, kuna mapaka yamekufa, kuna nyoka amekufa, lakini haitoshi kuona. Nenda kafanye kile kitu tena. Weka tena bidhaa zako online, nenda tena katafute frame. Utaona mlango ambavyo ni mwepesi this time, kwa sababu nguvu za giza zimeachia kila kitu kilichokuwa kimeshikiliwa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, nataka sasa usogee karibu na mlango ili tufunge kila milango ambayo nguvu za giza huwa inatumia. Na kuambia usimame, kwa sababu hiyo ni ishara. Popote shetani anapopita hatumiagi huo mlango, lakini tunaposimama hapo tunasimamia kila aina ya vitu ambavyo vilikuwa wazi, kila aina ya milango ambayo ilikuwa wazi na inampa nafasi ya kupita. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu, tazama mtoto wako ambaye amesimama hapo. Wengine hawapo kwenye nyumba zao muda huu au kwenye biashara zao, lakini wamesimama kwa imani. In the mighty name of Jesus. Mungu, ninatangaza kuanzia sasa ya kwamba malango yao yamefungwa kinyume na nguvu za giza. Malango yao yamefungwa kinyume na kila mapepo. Malango yao yamefungwa kinyume na kila ubaya. Malango yao yamefungwa kinyume na kila uchawi na ushirikina. Ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye hayo malango, nikitamka ya kwamba Bwana, yatafungika kinyume na nguvu za giza, lakini yatakuwa wazi kwa wale watu ambao ni wema. Yatakuwa wazi kwa wanaotakiwa kuja kuwaletea utajiri wa mataifa. Yatakuwa wazi kwa wale ambao wanatakiwa kuwapa kazi. Yatakuwa wazi kwa kila ambaye amebeba destiny yao. In the mighty name of Jesus, ninatangaza chochote kilichokuwa kwenye huo mlango na kinazuia wasijibiwe maombi yao, ninakiharibu kuanzia sasa, ninakiharibu kuanzia sasa. Natamka hukumu juu yake, natamka hukumu juu yake katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu, kwa sababu tunajua umefanya na umejibu. In Jesus mighty name, amen. Leo ni siku yetu ya tatu na itakuwa ni siku yetu ya mwisho kwa mfululizo huu wa maombi. Kwa hiyo nataka umwambie Mungu asante. Popote ulipo, mwambie Bwana Yesu ninakushukuru. Mwambie unamshukuru kwa sababu amekujibu toka day one. Mwambie unamshukuru kwa sababu amekujibu hata kwenye haya. Mwambie asante mfalme wa amani. Mwambie asante kwa kuniponya. Asante kwa kunifungulia milango ya uchumi. Mwambie asante kwa kuni saidia. Wengine hivi ninavyoongea wameshajibiwa. Ninaona msichana ambaye ulienda chooni na ukatoa minyoo. Hiyo minyoo ndio maana ulikuwa unashindwa kusogea kwenye maisha yako, na kuanzia sasa utasogea. Wengine mtakuta vitu vimekufa, wengine mpaka mimea, wengine mpaka mapazia. Chochote kilichokuwa na shetani nyuma hakitaonekana tena kwenye mji wako kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu tunakushukuru, amen. Basi mimi naitwa Minister Mocky na natoka kwenye huduma ya Heart of Worship Ministries, na tunakuwa na ibada zetu mara moja kwa mwezi, lakini kwa sasa tunakuwa pale Kiramu, na tunapatikana kwenye media accounts zetu ambayo ni Mocky Nkonoki, Mocky Abraham Nkonoki kwenye Facebook na Minister Mocky kwenye YouTube pamoja na Instagram. Lakini pia unaweza ukatutumia ushuhuda wako au una maombi, maombezi au Roho Mtakatifu alikuongoza kutuma sadaka, basi utatuma kwenye 0717 047 067. Mungu akubariki sana, Mungu akuongeze sana, na ninajua kwenye haya maombi Mungu amekufanyia maajabu. Basi maajabu hayo yataendelea kukaa na utauona wema wa Bwana kipindi chote cha maisha yako. In Jesus mighty name, amen.